Toa kuhusiana na ligi. Unajua kwamba weekend hii hapa tulianza weekend kwa habari ambazo hazikuwa nzuri bwana. Kwa timu ya Polisi Tanzania walipata ajali wachezaji wao, na tunashukuru Mungu kwamba wengi wao ambao walipata majeraha wametoka hospitali, amebaki mchezaji mmoja
Yeah.
Gerard amevunjika miguu yote miwili.
ya
Ni swala la kujiuliza maswali mengi sana. Afrika hii yetu tunaijua. Ukiumia kama vile unaweza ukasikia ni bye bye. Kuna aina ya majeraha kama alovunjika labda tuseme Eduardo yule wa Arsenal. Wazungu wanakutibu ili urudi ucheze, sio urudi utembee.
Ili urudi.
Sisi kurudi tu ile kutembea sawa inakuwa shida, achilia mbali kucheza. To what extent kama career yake itakuwa imeishia hapo, itakuwa very sad. Hapo tunarudi kwenye mambo mengine ya bima, alikuwa na bima na vitu vingi.
Yeah. Hivyo wachezaji wetu, vilabu vinahimizwa kwa swala la bima kwa wachezaji. Hii inatiliwa mkazo
Itabidi tuwaulize viongozi.
Na matibabu ya Gerard yatakuwaje, ili arudi acheze au ili arudi atembee sawa sawa?
ipasavyo.
Manake
Kiuhalisia huyu ni mchezaji ambaye matarajio ya wengi ni atibiwe, arejee, acheze.
arudi acheze katika kiwango cha juu.
Unaona, tukienda katika ulimwengu wa soka ulivyo, mchezaji anapoumia tena wa daraja la juu, basi akiumia atibiwe, arudi, aendelee kucheza na maisha yaendelee.
Charles William ambaye anafanya kipindi cha Good Morning hapa kwetu, nilipoposti taarifa ile akatoa ushauri wake, akasema kwa nini polisi wasijichange alafu mwisho wa siku wakamsafirisha nje ya nchi ili akirudi aendelee tena kucheza soka, kama ambavyo Legendary amesema kwamba wazungu wenzetu wanamtibia mtu ili arudi kucheza na sio kurudi kutembea.
Kutembea.
Lakini sijajua kama huo ushauri utafanyiwa kazi, ila mpaka sasa yupo KCMC kule Moshi akiendelea na matibabu, ila kungekuwa kuna uwezekano ungemsafirisha kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuokoa pia kipaji chake.
Yeah, na tutazungumza na bodi ya ligi tuangalie wanatia mkazo kwa kiasi gani swala la bima za afya kwa wachezaji wa ligi kuu, na hili lipewe uzito mkubwa kama ambavyo wanakuwa wakihimiza swala la ambulance katika michezo.
Kabisa.
Kwa hiyo wahakikishe wachezaji wana bima za afya, na ifike wakati pia hata wachezaji wenyewe wanapoenda kusaini mikataba na vilabu mbalimbali, basi kipengele hiki cha bima ya afya wasikipuuze, wakipe uzito wake. Sasa kutokana na hicho ambacho kilitokea na kikaikuta timu ya Polisi Tanzania, bodi ya ligi TPLB yenyewe imesogeza kwa siku moja mbele michezo yote ya mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya soka Tanzania 2020-2021, ambapo sasa itachezwa Julai 15 2021 badala ya Julai 14 kama ilivyotangazwa hapo awali. Mabadiliko haya yametokana na ombi la timu ya Polisi Tanzania kusogezwa angalau kuomba kusogezwa angalau kwa siku moja mbele mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar baada ya timu hiyo yenye makao makuu yake pale mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kupata ajali barabarani Julai 9 ambayo ilisababisha majeraha kwa baadhi ya wachezaji wao. Na taarifa hiyo kutoka bodi ya ligi ikasema ili kupata uwiano sawa wa michezo kuelekea kumaliza kwa msimu, bodi ya ligi imeamua kusogeza michezo yote ya mzunguko wa 33 kwa siku moja mbele. Hivyo timu zote zitacheza mechi za mzunguko huo Julai 15 kama ilivyoelezwa hapo juu nilivyokuambia. Kwa hiyo imekuwa ni taarifa hiyo kutoka bodi ya ligi, na wakati tunamsubiri mzee wa Kudere aje hapa tuangalie huko na yale ambayo yanajiri. Mkongwe Edo Kumwembe, swala la betting nchini Tanzania limeshika kasi sana.
Ndio.
Limeshika kasi na vijana wengi ambao ni wanamichezo siku hizi kwenda kufanya ubashiri katika mechi mbalimbali umekuwa ni kama utamaduni wao. Sasa tunataka tuangalie wale ambao wanasimamia eneo hili, Gaming Board,
Ndio.
watuambie kwa vijana ama kwa swala hili vijana wananufaikaje katika maendeleo ya michezo nchini Tanzania? Kwa sababu michezo ya bahati nasibu na kubeti, kuna swala zima la ulipaji kodi hapo pia. Najua serikali pia inapata mapato kupitia hiyo. Sasa tuko na kiongozi hapa kutoka Gaming Board, atajitambulisha majina yake hapa, tuzungumze naye.